Mtazamaji wa Main FM, ni moja kwa moja tumekuja katika ofisi za Salamba TV. Kikubwa hasa nataka tuje tuchagize kuhusiana na lile fukuto ambalo limeendelea asubuhi ya leo na mapema kabisa kuhusiana na klabu ya Young Africans kuweza kufungiwa kusajili na FIFA. Je, tuweze kuangalia sababu zipi zilizopelekea mpaka klabu ya Young Africans kuweza kufungiwa hasa. Niko na katika ofisi ya Salamba ni kubwa hasa kiujumla. Bosi wetu kama tunavyomuona, bosi vipi bwana?
Safi, hali vipi?
Kwema kabisa.
Sasa kuona, karibu sana.
Mambo yanasemaje? Brother Salamba, kuna fukuto kidogo leo hii limeweza kutokea katika mitandao ya kijamii asubuhi na mapema kuhusishwa klabu ya Yanga kuweza kufungiwa na shirikisho la mpira barani duniani kiujumla, FIFA tunazungumzia. Hii imekaaje wewe Salamba?
Nafikiri ni utaratibu wa kawaida ambao FIFA wamekuwa wakiutumia wakati mwingine kuweza kuhakikisha kwamba vilabu vinaweza kucomply na mahitaji ya msingi ambayo wanataka kuweza kuyafanya. Kwa hiyo wanakuwa wanatumia njia ya kuvifungia vilabu kwanza, kuleta mshtuko ili vilabu waweze kureact kwa haraka, lakini pia kwa nini wanakuwa wanatangaza, pengine wasichukue taarifa kama hiyo tu wakawatumia Yanga peke yao TFF. Lengo ni kufanya na wengine nao waweze kuona kwamba kama kuna sehemu ambazo hawajazikamilisha waweze kukamilisha, lakini ni matakwa ya kimsingi, lakini ya kawaida. Kwa hiyo FIFA wanakuwa wanatumia hizi njia ikiwa ni sehemu ya kuvikumbusha vilabu, sio kufungiwa kama kufungiwa. Kwa hiyo cha msingi hapo tu yale mahitaji ya msingi ambayo Yanga wakiweza kuyatimiza kwa wakati au wakaweza kuprove watafungiwa, yani watafunguliwa. Hata kama leo hii usiku watapeleka hizo document na zikaonekana kwamba zinakidhi vigezo ambavyo FIFA walikuwa wanahitaji kwa mujibu wa mfumo, watakwenda kuachiwa. Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha kawaida, ingawaje sio kitu kizuri sana kwa klabu mara kwa mara kuwa unaingia kwenye hizi adhabu, inakwenda hizi adhabu inakwenda kutoa tafsiri nyingi. Pengine kuna baadhi ya watu wamekuwa wajibiki, kuna uzembe au pengine kuna kuto kufahamu vizuri majukumu ambayo anatakiwa kuyafanya, ingawaje siamini kwa upande wa Yanga kwa sababu Yanga wana mtu ambaye anahusika na mambo haya, ndio ni kama ni expert katika nchi hii. Sifikiri kama kuna mtu ambaye anayajua ya mambo kama Sadi Kawemba. Ndio mtu ambaye nafikiri ndio mtu wa kwanza ambaye ana uelewa mkubwa wa hii mifumo ya kiusajili na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinahusiana na mambo ya kimtandao kutokea FIFA, na yuko pale Yanga kama mkurugenzi. Kwa hiyo wana mtu ambaye nafikiri yuko proper. Sasa kwa nini imekuwa ni inatokea tokea, pengine labda ni swala kujiuliza, kwa sababu ni kitu ambacho ukiangalia ni kama kuna baadhi ya taarifa za msingi, hasa taarifa ambazo zilikuwa zinaonyesha malipo ya fedha ambayo inaweza kwenda kutoa uthibitisho wa mchezaji fulani ambayo kwenye mfumo wa TMS ilikuwa haionekani. Sasa kama kwenye mfumo panakuwa paonekani, wakati mwingine FIFA kwa kutumia mfumo watakukumbusha na watatoa deadline ya ule muda ambao unatakiwa uweze kutimiza hizo requirement, na ikifika ule muda ikiwa haijakamilika, maanake mfumo utafunga. Mfumo ukifunga, ile kitu kinachukuliwa kinahamia kwenye kamati ya nidhamu, ambao nao sasa wakati wanataka kukishughulikia ndipo watakupatia barua ya kukufungia, na wanapokufungia FIFA maana yake na TFF lazima wakufungie, kwa sababu TFF wanafuata sheria na ya FIFA, ndio ni kama ndio mlezi, kwa na wao wanakufungia. Lengo nini? Kwamba kwa zile document au hizo taarifa uzichukue na kuzikusanya uzipeleke kwenye kamati. Kamati wakiona ziko valid na zina match kama mfumo unavyohitaji, basi wanakufungulia kwa kupatia barua kwamba sasa unaweza kuendelea na taratibu nyingine. Kwa hiyo lengo la FIFA sio kuvikwamisha vilabu, lakini wanatamani vilabu vyetu vifanye kazi zake, vifanye mambo yake kwa uweledi bila kuvunja taratibu na kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa yana usawa na kupunguza migogoro. Unajua kuna wakati kama kutakuwa kuna taarifa ambazo zinakuwa zinafanana, hata uwepo migogoro tulikuwa tunasikia huko nyuma, mara mchezaji anadai, mara amefungiwa, amevunja mkataba. Hasa mfumo wa TMS ndio unakuja kupunguza hizo chaos. Kuona mchezaji mmoja amesajili timu yake, zamani kwa mchezaji mmoja anasajili timu nne, huko amesajili, lakini kwa system hii maana yake huwezi. Maana yake kwa hii system imekuja kuja kwa utaratibu wa aina moja ambako kama ni mchezaji wako maana yake system itamuonyesha kwamba huyu mtu ni wa timu fulani, ana mkataba wa kiasi gani mpaka wakati fulani. Kwa hiyo haya yote ni katika kutengeneza mazingira ambayo yatakwenda kupunguza migogoro. Kwa ni jambo ambalo limetokea, ni la kawaida sana kuweza kutokea. Cha msingi tu ni Yanga kuweza kukidhi vigezo na baadaye waweze kufunguliwa na kuendelea na utaratibu mwingine.
Sio ni jambo ambalo la kushtuka kwa sababu tunaona baadhi ya mashabiki mitandaoni, wapenzi wa Yanga na wanachama wameweza kushtuka kuona Yanga imefungiwa tena, kwa maana yake hatusajili. Lakini kwako Salamba unasema hili ni jambo la kawaida.
Yaani force ni kawaida ni kukosekana kwa uelewa tu. Sababu ukiangalia hata yani unakumbushwa, lakini wakati unakumbushwa lazima upewe kitu ambacho kitakufanya ufanye kwa haraka, kwa sababu kama mfumo na ndio ukiangalia hata kwenye ile annex namba 3 hiyo ya TMS imezungumzia kwamba all users shall check at regular interval on daily basis and pay particular attention to any inquiries or requests for the statement, kwamba wanatakiwa wale watumiaji mara kwa mara wawe wanapitia, kwa sababu maelekezo yote au any requirement inatumwa kwenye mfumo.
Au ni kukumbushwa bwana Yanga kuna kitu fulani.
Kwa hiyo wakati mwingine kitu kinaweza kaenda kikatumwa ukahitajika pengine upeleke document ya mkataba copy au upeleke document ya malipo. Usipofanya kwa ule muda ambao umeweka, maanake mfumo uta close. Ukishafunga pale patakana hapajakamilika ama kuna kitu ambacho hakijakamilika, ndio inakwenda kwenye kamati, wanakuandikia uweze kusubmit. Lakini wanapokuandikia ndio wanakupia kama hii adhabu ili uweze kukamilisha na uweze kufunguliwa. Kwa hiyo sio adhabu ambayo pengine itadumu kwa muda mrefu, ni adhabu ambayo kwa kudaiwa kitu fulani kwamba rekebisha, lete taarifa, tunakufungulia, unaendelea. Kwa hiyo sio taarifa ya kushtua kwa mashabiki, na imekuja muda ambao ni mzuri, wapo kwenye mwezi wa 4, usajili bado haujaanza, kwa hiyo wana nafasi ya kurekebisha na baadaye wakaendelea na taratibu zingine, ingawaje nasema ni vema wakawa wanaangalia mara kwa mara ili kuweza kuondoa hizi kadhia na sintofahamu ambazo wakati mwingine za kwenda kuibua mshtuko kwa mashabiki wa soka, kitu ambacho kinakuwa sio vizuri pia.
Kwa hiyo inawezekana hili jambo linaweza kwa uongozi wa Yanga ukalimaliza hata ndani ya masaa 24.
Yaani within no time watakwenda kulimaliza, pengine walijisahau au pengine walituma haikufika au kidogo walikuwa wamegafilika. Kwa ni swala la kukumbushana, kuwasiliana mamlaka, baada ya muda inakuwa liko solved.
Lakini unaweza kukuta saa nyingine hii ikawa ni mara pili. Tunakumbuka kama msimu mmoja miwili nyuma iliyopita, klabu ya Yanga nayo ilikuwa ni hivi hivi. Kuna sehemu katika usajili wao washamaliza katika mfumo, lakini kule katika mfumo wa TMS inaonekana kwamba zile record za Yanga hazikufika, lakini Yanga wao walituma, nao ilitokea hivi hivi kufungiwa, lakini katika sehemu kama ya kukumbushwa, labda sisi kwetu huko hatujapata, japo nyewe mlituma.
Nafikiri ndio ambacho nimekizungumza kwamba wakati mwingine nafikiri wanatakiwa waweze kuongeza umakini na kufanya follow up ya mara kwa mara na kupitia. Inawezekana ujue mambo ya kimtandao, unaweza kapa email, unaweza katuma ikawa haijafika.
Kama email tu, sometimes unatumia mtu email.
Sasa ukishatuma ikiwa haijafika, unawajibika kuweza kufanya tracking, ukaitrack imefika wapi ili kuepusha mambo kama hayo. Ndio nikasema kwamba inatakiwa kwa upande wa kitengo au maafisa ambao wanahusika na hizi kazi waweze kubadilisha muundo wao wa utendaji ili wakati mwingine kupunguza hizi taarifa zinakuwa sio nzuri sana. Yaani kuwa na hizi rekodi za kufungiwa fungiwa kuna kitu kinapungua, yaani kuna heshima, hadhi fulani inapungua, kwenda kwamba mnafanya kazi na watu ambao hawana uwajibikaji wa 100%. Kwa hiyo sio vitu vizuri nafikiri wakati mwingine, kwa ni vyema wakaweza kujiangalia na wakafikiria wapi ambako wanakuwa wanakosea ili waweze kurekebisha.
Okay, sawa sawa. Salamba, mimi nafikiri kwamba umeweza kutoa ufafanuzi mzuri na nafikiri kwamba mashabiki wapenzi wa Young Africans wanaweza wakawa wameelewa na vile vile watu wa mpira duniani kiujumla na Afrika. Salamba ameweza kuzungumza vya kutosha, uelewa nafikiri kwamba wanaweza kama wamepata kuhusiana na hivi vipengele. Inawezekana Yanga wao tayari walishatuma, lakini inawezekana kule rekodi hazijafika. Lakini kikubwa ndani ya muda ambao mfupi, yawezekana Yanga tayari hapa tunaelekea tunavyozungumza hivi, maana toka asubuhi, yawezekana tayari washaanza kulifanyia kazi.